Na wakati mwingine wachawi anaweza akakuomba lift tu saa zote, wewe ukawa ndio gari lao, ukawa ndio pikipiki yao.
Amen. Kabisa. Amina.
Usiku kucha wewe ndio wanakutumia kwenda Mwanza, kwenda Shinyanga, kwenda mikoa mbalimbali.
Amen. Amina. Amina.
Ukiamka asubuhi unakuwa kama punda.
Amen. Amina.
Sema haleluya. Ndio huo Isaya anasema mzigo utatoka begani mwako.
Hallelujah. Amina.
Mzigo utatoka begani mwako.
Amen.
Kuna mtu yuko hapa usiku akiwa amelala, anaona kuna watu wamemshika mikono na wengine wanamfinya, wengine wanamvuta miguu, na miongoni mwao watu mume wake yumo.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Miongoni mwao wanaokuvuta na kukufinya kuna mume wako mle.
Amen. Amina. Amina.
Pita hapa mbele nikusaidie.
Yes.
Manake kuna mauti walishaiandaa wanakutaka kukupeleka kule.
Yes.
Na ukijificha naweza nikakufuata tu hapo ulipo. Sema amen.
Amina.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Nira iondoke shingoni.
Amen.
Mzigo uondoke begani mwako. Hebu sema leo, kila mzigo walioniwekea ndani ya bega zangu ziondoke sasa.
Amina. Leo kila mzigo walioniwekea ndani ya mbega yangu ziondoke sasa.
Nira shingoni zitoke sasa kwa jina la Yesu.
Nira shingoni zitoke sasa kwa jina la Yesu.
Amen.
Amina. Makofi kanisa na vigeregere kwa Yesu.
Ehe. Ni wewe. Ni wewe.
Ndio.
Unaonaje? Unaua unaona kwenye hali gani na ni wakati gani?
Usiku nikiwa nikilala juzi nimeota ni kama ndoto, sio ndoto. Wamekuja wengi wengi sana, yani wamekuja wengine wananifinya, wengine tumelala nao pale kitandani.
Na bebi yako yumo? Bebi wako yumo?
Yani huyo labda ni baba watoto wangu, yani babake yule mtoto pale.
Ni babake?
Ni babake yule mtoto pale ambaye nimeachana naye.
Yuko wapi? Mtoto yupi?
Yuko pale Shafi.
Alikuwa mume wako sio mume wako?
Alikuwa mume wangu ndio.
Alikuwepo kwenye hicho kikundi hakuwepo?
Pale kwa pale sijamuona. Nilikuwa kama vile nimepigwa na butwai.
Ngoja nikwambie.
Ndio.
Wakati ulipokuwa unaona kuna watu walikuwa wamekushika miguu.
Ndio.
Wengine walikuwa wamekushika mikono. Aliyekuwa amekushika mkono ni nani?
Sija pale nilipigwa na butwai, nilikuwa sielewi.
Ule mume ndio alikuwa ameshika mikono. Sema amen.
Yes. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Lakini kuna kabibi fulani kierere sana.
Amen. Yes.
Kanasema lazima akakumalize. Huyu bibi una ugomvi gani naye?
Yes.
Huyu bibi.
Mnagombana nini?
Sina ugomvi naye.
Ni jirani.
Ni jirani ndio.
Yuko pale jirani.
Ndio. Sina ugomvi naye na wala sijawahi kugombana naye hata siku moja au labda kumletea dharau, hamna.
Mbona naona amekusagia meno sana. Sema amen.
Naomba
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Uko tayari huyu bibi apigwe?
niko tayari.
Amen.
Muongoza kikosi. Unajua lazima kikosi cha wachawi lazima kuna dereva pale, kuna kiongozi pale.
Yes. Amen. Amina. Amen.
Sasa yule kiongozi ukiweza kumshughulikia, na wale wote wanaoongozwa naye watarudi nyuma.
Amina.
Lipo neno linasema nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika.
Amina. Amen. Kabisa.
Tunataka tupige wachungaji wa kichawi, kondoo wao wapate kutawanyika.
Amen.
Ungekuwa umeshasimama mahali ulipo ili tumsaidie huyu mama.
Amina. Yes. Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Elekeza mkono, sema e Bwana Yesu, kikosi cha wachawi kinachomfuata dada huyu akiwa amelala, kuanzia sasa tunaachilia moto uteketeze nguvu zao, uteketeze mipango yao, mitego yao yote walioielekeza kwa dada huyu Iwe ni mitego ya mauti, iteketee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, kikosi cha wachawi kinachomfuata dada huyu akiwa amelala, kuanzia sasa tunaachilia uteketeze nguvu zao, uteketeze mipango yao, mitego yao yote walioielekeza kwa dada huyu. Iwe mitego ya mauti iteketee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kiongozi wa kichawi anayeongoza kikundi cha watu 40 wateketee sasa, walipuliwe sasa.
Kiongozi wa kichawi anayeongoza kikundi watu 40 ateketee sasa, alipuliwe sasa.
Huyu bibi ambaye ni jirani, anainuka kupambana na mama huyo popote alipo, moto umwakia, moto umshukia, moto umlipukia kwa jina la Yesu.
Huyu bibi ambaye ni jirani anayeinuka kupambana na mama huyo popote alipo, moto moto mshukie, moto mlipukie kwa jina la Yesu.
Tunatuma moto mahali popote walipokaa, mahali popote walipojificha, moto wa Yesu utembee sasa.
Tunatuma moto popote alipo, mahali popote alipojificha, moto wa Yesu utembee sasa.
Haya, safirisha moto mahali ulipo, ukapate kuteketeza vikosi vya wachawi, vikosi vya majini vilipuke sasa.
Moto wa Yesu, moto wa Yesu,
Tuma moto kwa bidii, peleka moto kwa spidi, usiombe kwa ulegevu, usiombe kwa uvivu, watumie moto, peleka peleka huo moto ukateketeze nguvu zao, mauti walioikusudia, mauti walioitega juu ya dada huyo ilipuliwe sasa kwa jina la Yesu.
moto wa Yesu, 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 lipua, lipua, lilipuliwe, vinalipuliwa, vinalipuliwa.
Vikao vyao wanavyokutana kule darajani, leo moto wake chini ya mibuyu, moto wake chini ya mikuyu, moto wake kwenye mashamba yote wanamojificha kwa jina la Yesu.
Moto wa Yesu, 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 washa moto wa Yesu, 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 tupa, tupa moto, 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 moto wa Yesu, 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 washa, washa, washa moto, washa moto, washa moto.
Washa, washa, washa moto, washa kwa jina la Yesu, washa, tupa moto, tupa, tupa, tupa kwa damu ya Yesu Kristo. Popote walipo, moto unatembea juu ya anga hili, kaskazini, mashariki, kule kusini, nako magharibi, huo moto upite ukateketeze majoka yote, ukateketeze mauti yote iliyoelekezwa juu ya dada huyo, kuanzia utosini mpaka nyayoni, moto wake. Waliochukua nywele waachie sasa, waliochukua kucha waachie sasa, waliochukua nguo waachie sasa. Washa moto kwenye makaburi ya ukoo wa moto ulipuke sasa.